Ya mwaka jana nakumbuka tarehe 22 mwezi wa 11 2020 tulitoka Arusha Morombo mpaka tukaenda Dodoma kwa mguu. Lengo lilikuwa kwenda kuonana na rais wetu Dr. John Joseph Magufuli. Kuna mambo tukaenda kumwambia.
Mimi natumai uko poa mtazamaji wa Nguruka TV. Naitwa Msagati Julius kutoka Arusha. Na nikusihi wewe ambaye unatazama sasa hivi lakini bado haujasubscribe, fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu ya taarifa mbalimbali pindi zinapojiri kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Nguruka TV. Kipindi cha nyuma tuliwahi kuzungumza na kijana ambaye anaitwa Erasto Njenge ambaye yeye aliwahi kutembea kihistoria. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba aliwahi kutembea umbali wa kutoka Arusha mpaka Dodoma, lakini lengo ni kwenda kuonana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati John Magufuli, lakini lengo lilikuwa kwenda kupeleka baadhi ya vitu fulani. Sitaongea sana kuhusu hili, lakini yupo tuko naye hapa nani Njenge leo, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na ile swala, lakini mambo kadha wa kadha yanayomhusu yeye. Ni aje bro?
Safi ndugu yangu, niko poa.
Kama kawaida. Babu, una muonekano tofauti wa mwanzo na sasa.
Ni kweli.
Umenenepa.
Nimekonda na mambo mengi brother.
Okay, Njenge, tuanzie hapa.
Yes.
Kwa mtu ambaye ni mgeni na historia yako kuhusiana na ile tukio ambalo mliwahi kuthubutu kulifanya wewe na rafiki yako, tukumbushie kwanza. Ni nini ambacho uliwahi kufanya wewe na mwenzako na lengo hasa lilikuwa ni nini?
Ya mwaka jana nakumbuka tarehe 22 mwezi wa 11 2020 tulitoka Arusha Morombo mpaka tukaenda Dodoma kwa mguu. Lengo lilikuwa kwenda kuonana na rais wetu Dr. John Joseph Magufuli. Kuna mambo tukaenda kumwambia. Sasa niyataje kwa haraka haraka. Jambo la kwanza lilikuwa ni kupeleka pendekezo la mfumo mpya wa elimu. Kwa kuna mfumo mpya tumeuona, tumeupendekeza sisi kama vijana wawili wabunifu, tumpelekee rais wetu. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Lingine ni wazo la simu. Rafiki yangu Arifa Bakari Nkupe na Erasto Abel Njenge tuliunganisha herufi zetu tukapata neno Fasto. Kwa tumepeleka tukampelekea wazo la simu, Fasto smartphone, yani tunakuja na kampuni ya Fasto inahusika na mambo mbalimbali.
Okay.
Hivyo. Kwa hiyo tulitoka kwa mguu kweli kutoka Arusha mpaka Dodoma. Kumbuka Dodoma, Arusha tu Dodoma ni kilomita 425. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea umbali mrefu. Mfano tulitoka hapa ile tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka jana 2020. Tulitoka hapa tukaenda hadi Nanja. Tukatembea hadi Nanja tukafika saa 12 na dakika 45. Huku tulitoka saa 11 dakika, yani saa 11 dakika 30. Asubuhi mapema sana.
Na ukizungumzia Nanja unamaanisha kwamba bado hamjaimaliza Arusha hapo.
Naona hapo yani bado. Hapo imefika saa 12 na dakika 45 tukalala kwa barozi. Tukaonesha vitambulisho vyetu kama vijana wa CCM, kama vijana wa Kitanzania, tukawa tunapokelewa. Tumelala vituo kama vile vitatu. Ila mwisho wa siku kuna askari anaitwa Deogratias mwanajeshi akatupa lift hadi Dodoma mjini. Ila tumetembea asilimia kubwa kilomita kama 250. Tumetembea kwa miguu yetu. Alafu hizo zingine tumesaidiwa na lift ndogo ndogo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba nusu ya safari kutoka Arusha mpaka Dodoma mulitembea kwa miguu yenu.
Tulitembea kwa miguu.
Na baada hapo ikawa ni zile lifti za kuungaunga hapa na pale, mmeachwa mmetembea tena.
Yes. Ila pia nipende tu kutoa shukrani za dhati kwa popote alipo msemaji mkuu wa serikali na aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa. Ni kiongozi ambaye hajivuni, ni kiongozi ambaye hajioni. Ametusaidia sana. Mpaka sasa hivi nawasiliana naye. Tutazungumzia hapo baadaye kuhusu uzinduzi wangu wa kitabu. Ni kiongozi kikweli hajivuni, yeye ndio alikuwa anatutia moyo. Njooni mtaandika barua, tukafika hadi Ikulu. Mwaka jana tumefika Ikulu, tumekaa wiki mbili pale. Kwa tunasubiri majibu na nini, mheshimiwa sana, mheshimiwa hali ikawa ni mbaya hivyo. Ila tumekaa pale vizuri. Chamwino ni tukao wenyeji, tumepata hadi walezi wetu hivyo. Serikali inatupenda vijana. Kwa Gerson Msigwa akasema andikeni barua miadi. Tunapozungumzia barua miadi ni ile barua ambayo kuomba kiongozi uonane naye, appointment yako. Kwa tukiandika ndio hivyo, Mungu akupenda, mwezi wa 3 mwaka 2021 tunapata taarifa mzee amefariki.
Okay.
Yeah.
Aha, okay. Vipi sasa hivi tumaini lenu likoje dhidi ya mama?
Mama kwanza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunamwamini. Mimi na rafiki yangu Arifa Bakari Nkupe na mimi kama Erasto tunampenda mama yetu. Hapa tunavyokuambia barua tuko tunaziandaa za kupeleka tena. Tunaipeleka Ikulu ya Dar es Salaam na tunaipeleka Ikulu Dodoma.
Nataka mama atujibu, na kama atatusikia na kuna kiongozi yote anatusikia, basi atukutanisha na mama. Tunataka tubadilishe mfumo wa elimu nchini Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Yaani huo mfumo tunaopendekeza unakuwa na madarasa manne na unakuwa umemaliza chuo kikuu moja kwa moja. Mfano huo mfumo tumependekeza, darasa la kwanza tuite scholastic education. Yaani mtoto ajifunze kukuku, kusoma, kuhesabu na kuandika. Dunia nzima kuna lugha 6500. Kwa angalau mtoto ajifunze hata lugha 4 au 8. Ya ikiwemo na Kiswahili. Akitoka hapo mtoto akijifunza miaka 4 ndio darasa scholastic education, aende kujifunza self development education, elimu ya kujitegemea. Mtoto afundishwe kuigiza, kuimba, kuchekesha, kupiga vyombo, ajifunze kwa miaka 4 hapo kuigiza, kuimba, kuchekesha, vipaji mbalimbali. Akitoka hapo aingie darasa la tatu, ambayo darasa la tatu tunaita professional education, yani elimu taaluma. Mtoto afundishwe udaktari, unesi, uandishi wa habari, uhandisi, taaluma mbalimbali, kazi mbalimbali hapo. Hapo mtoto ajifunze kwa miaka 2 mpaka 5 kutokana na kozi. Maana wanasheria ni miaka 4, wanasheria muda mwingine miaka 3. Kwa mtoto akitoka tena hapo darasa la mwisho la 4, mtoto ajifunze entrepreneurship and financial education, yani elimu ya ujasiriamali na fedha. Mtoto ajifunze miaka 3. Unakuwa umemaliza chuo kikuu moja kwa moja. Na huu mfumo wetu unapendekeza sana vijana na unashauri vijana kwamba hata akimaliza shule hii ama madarasa yote 4 ana uwezo kujiajiri. Yaani ashumu mtoto huyu anajua lugha 4 katika lugha 6500 duniani. Huyu mtoto pia anajua kuigiza na pia ni daktari. Huyu mtoto mbali na udaktari ana elimu ya fedha, mbali na udaktari ana elimu ya biashara na ujasiriamali. Lazima awe tajiri tu.
Unafikiri kwamba mfumo wetu wa elimu ya sasa hivi una changamoto gani kwa mfano?
Changamoto ni nyingi za kutosha, ikiwemo madarasa. Yaani shule nyingi, mfano mwalimu anafundisha eti darasa moja wanafunzi kama 100. Sisi mfumo wetu unaopendekeza, tunashauri kabisa serikali kwamba darasa moja angalau wanafunzi wao wanakaa 45 au 50. Kwa hiyo inapelekea wanafunzi wengi wanafeli mitihani, wanashindwa kuelewa kwa sababu wamechanganyika. Watoto wamekuwa ni wengi. Kwa sisi mfumo tunapendekeza kwanza watu wa balance wanafunzi. Shule zijengwe za kutosha, maabara zijengwe za kutosha, maktaba zijengwe za kutosha. Yaani nataka tu balance jinsia hapo, idadi ya watoto.
Swala la muda limekaje? Muda wa mfumo wetu wa elimu sasa hivi na mfumo ambao unaopendekeza nyinyi?
Okay, kwenye muda, mfano mfumo tulionao mpaka sasa hivi Tanzania ni miaka 18 mtu anasoma mpaka anamaliza chuo kikuu. Sisi tumeshusha miaka 3, kwa mtoto anamaliza vitu vyote miaka 15.
Okay.
Ya, tumepunguza miaka 3, hiyo mitatu mtu akafanya mambo yake mengine.
Okay, tuzungumzie hapa. Ulizungumzia mwanzo kwamba kuna kitabu ambacho na ulikuwa upo katika michakato ya kuweza kukizindua na ndio plan zako kama ulivyosema awali, si ndio?
Yeah.
Tuongelee hapo kwamba huo mchakato umekaje na ni lini unategemea kuweza kufanya huo uzinduzi na maandalizi yake yakoje?
Vizuri. Maandalizi kwanza niombe radhi wa Tanzania. Wengi walikuwa wanajua kwamba nitazindua tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Ila kwa bahati mbaya zimetokea sababu zisizozuilika. Nimekwama na milioni 6. Au niseme kwa ufupi tu, kwa bajeti yangu nimekwama na milioni 10. Sasa ninatafuta Mtanzania, natafuta kampuni, yani natafuta wafadhili na wadhamini mpaka sasa hivi. Kama ni Mtanzania anayenisikiliza anaweza kunishika mkono. Milioni 10 tu nimekwama ili nikamilishe uzinduzi. Kwa hata nikaipata leo, uzinduzi ni tarehe 5 mwezi wa 12 au tarehe 12 mwezi wa 12. Nikiipata hata leo.
Okay.
Kila kitu nimeweka sawa, ndio maana hata niliongea na Mheshimiwa Gerson Msigwa nikamwambia nataka siku hiyo tutambulishe mimi na rafiki yangu mfumo huo mpya wa elimu kwenye uzinduzi wa kitabu changu. Akasema sawa, vipi? Nikasema hapo mimi nisaidie tu namba ya waziri wa elimu Joyce Ndalichako. Akanitumia, nikamtafuta mama, akasema basi, mama akasema hebu tuchat, alikuwa busy. Ila pia kwa sasa hivi pia nikamwona nimwache pia mama kwa sababu alikuwa anasimamia mitihani ya form 2, form 4, hakikisha kwa iko kwenye usalama, mambo ya usahishaji na kupanga matokeo. Ila kwa sasa hivi atakuwa yuko free. Changamoto tu iliyopo kwamba ni fedha milioni 10. Kwa kama ni Mtanzania yoyote, ni kampuni yoyote, basi nishike mkono tugawane faida. Yes.
Okay.
Na kwa mawasiliano yangu mfano kuna Facebook ni Erasto Njenge hiyo hiyo, Instagram Erasto Njenge, Twitter Erasto Njenge. Kwa namba zangu za simu ni 06 21 71 36 56.
Na mtazamaji wa Nguruka TV, tupo katika eneo la garden za ofisi ya mkuu wa mkoa hapa Arusha, na tumechagua hii sehemu kuweza kuja kuzungumza mawili matatu kama vijana, na kama nilivyokujuza awali kwamba leo niko na Erasto Njenge. Hapa ni tamati mwa mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Nikusii tena, endelea kufuatilia Nguruka TV, subscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare kwa wengine ili tuweze kupeleka huduma mbele zaidi. Naitwa Msagati Julius, unaweza kunifollow Instagram kama msagati_tz. Asante, kuwa na siku njema.